Kama wanaisogeza Yanga karibu kabisa na ubingwa wa ligi kuu ya soka Tanzania bara. Wengi wanahisi kama Simba kwenye ligi matokeo yake ni kama walishakata tamaa, wanasubiri labda ndugu zao Jumapili kwenye nusu fainali ya FA.
Ya, nafikiri ndio jambo kubwa. Nafikiri wakati mwingine hata ukiangalia lugha ya mwili ya wachezaji, baadhi ya viongozi ni ile kwa sababu ni lazima mfanye hii safari mpaka mwisho kabisa wa safari, lakini kimsingi hata wao wenyewe wameshakubali. Hata ukitazama kauli za baadhi ya viongozi wa klabu ya Simba, wachezaji pia, zilionyesha muda mrefu kidogo kwamba tayari wameona hakuna dalili njema sana kwenye mbio za ubingwa kwa upande wao msimu huu. Kwa hiyo nafikiri kwa ukitazama namna ambavyo mchezo wa leo ulivyokuwa, ilionekana pia dhahiri kwamba psychologically Geita Gold walikuwa wanaonekana wako sawa sawa sana. Wao wameingia kwa ajili ya kumpa ushindani mpinzani wao, lakini mpinzani alikuwa anacheza akiwa na mawazo mengi pia kichwani. Una jambo mbele yako ambalo unaliona ni muhimu na ni kubwa zaidi kuliko lile unalolifanya. Kwa hiyo wakati mwingine ufanisi wako lazima uathirike kwenye ili jambo ambalo unalifanya leo. Na hata ukitazama mawazo ya benchi la ufundi, aina ya kikosi namna kilivyokuwa kinapangwa, unaona kwa muda mrefu hatujamuona Tadeo Lwanga kwenye kikosi cha Simba akianza kutokana na fitness yake tangu amepata majeraha na kupona.
Gadiel Michael.
Leo kapewa nafasi Gadiel Michael. Nafikiri zile zote ni ishara za kwamba Simba tayari wao wamekubali kwamba kwenye mbio za ubingwa walishakubali kuumaliza mwendo, isipokuwa
Ingekuwa ni kwenye masumbu tunasema wangesharusha taulo.
tuseme wangekuwa wamesharusha taulo, lakini kwa sababu ni football lazima wacheze mpaka hatua ya mwisho, na hatuwezi kutamka kwamba Yanga ni bingwa mpaka pale ambapo hesabu ya point itakapofikia kwenye kiwango ambacho hakiwezi kufikiwa tena na timu nyingine yoyote.
Lazima paka ishe.
Ndio matamko hayo yanatoka rasmi.
Kimahesabu Yanga wanahitaji alama 4. Kesho wako dhidi ya Biashara, baada ya hapo wanakwenda kumalizana na Mtani, baada ya hapo wanaitafuta hiyo alama 1.
Alama 4 peke yake. Alama moja iliyosalia. Sasa nafikiri safari imeisha, sidhani kama ina mjadala tena. Ukiangalia hata namna ambavyo Yanga kadri wanavyokaribia ubingwa wanaonyesha kwamba kuna kitu walidhamiria, wanakikaribia na wanakitaka kiweze kutimia. Simba kwa kadri wapinzani wao wanavyokaribia ubingwa, kiakili wao ndio wanatoka kabisa kwenye ushindani wa ligi. Unaona wanazidi kupoteza nguvu yao huku. Kwa hiyo nadhani tubaki kwenye hilo kwamba Yanga tayari yeye anaukaribia ubingwa wa ligi. Simba tutazame focus yao kwenye huku kwenye Azam Sports Federation, hiyo nusu finali yao na watani zao pia, nini ambacho kitatokea, kwa sababu ndipo ambapo nafikiri pataamua hatima ya msimu wa Simba, msimu wa 2021-2022 itaamuliwa kwenye mechi hiyo.
Sawa.